Katika uwanja wa chuo kikuu cha Garissa, shughuli ya upanzi wa miti ilifanyika na iliongozwa na waziri wa mazingira Keriako Tobiko, gavana wa Garissa Ali Korane, mashirika mbalimbali na viongozi kutoka idara tofauti za serikali. Miche 1000 ilipandwa katika uwanja wa chuo hiki, huku wito ukiwa kurejesha ekolojia katika hadhi yake ya awali kwa kutunza mazingira.
Sisi hata tunashindwa kupanda hata moja.
Hafla ya leo ililenga eneo hili huku ikizingatiwa kuwa asilimia kubwa ya ardhi ya Kenya ni eneo kame.
In the morning, we paid respect and we planted trees in honor of our heroes and heroines that we lost through cowardly acts of terrorism. And the president said it should be marked here to show the whole world and the cowards, because that's what they are, that our spirit is indomitable.
Today, we want to make a rallying call to ensure that we safeguard our ecosystem, because ecosystem supports all life on Earth. The healthier our ecosystems are, the healthier the planet and the people.
The government has committed to restore 5.1 million hectares under the Africa Forest Restoration Initiative. For us in WWF, we are already implementing a big program in Kwale area where we want to restore over 20,000 acres.
Wakati huo huo, wakazi wa Mtwapa katika kaunti ya Kilifi walijitokeza kusafisha ufuo wa bahari Hindi katika kuadhimisha siku hii ya mazingira.
Watu wengi hawako responsible na hawaelewi muhimu ya kutunza mazingira, sababu hizo plastiki pia zimeharibu mazingira pakubwa upande wa baharini, hata kupoteza wanyama wa baharini.
Huko Kitui Magharibi, baadhi ya wenyeji hawakuachwa nyuma katika kuadhimisha siku hii ya mazingira. Zaidi ya miche 1000 ilipandwa, huku kila Mkenya akipewa changamoto ya kuwa mstari wa mbele katika kuhifadhi mazingira.
Tunajua kweli makaa ndio tunategemea kwa mambo yetu, lakini ningewahimiza tuache hiyo tabia ya kuchoma makaa, sababu hiyo ndio imeharibu mazingira yetu.
Siku ya kimataifa ya mazingira huadhimishwa kila tarehe 5 Juni kote ulimwenguni. Chuo hiki kiliingia katika ramani ya ulimwengu mwaka 2015 baada ya shambulio la kigaidi, lakini leo kitakumbukwa kama mwenyeji wa kuadhimisha siku ya ulimwengu ya mazingira. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Garissa.